Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kitangazaji Kiswahili ukiwa kama Miss, sababu pale mmeongea sana Kiingereza, ikiwemo warembo wengi sana mmekuwa mnachana Kiingereza. Sasa wewe huko unapoenda unaenda kuiwakilishaje nchi kutumia lugha yako?
Well, kwenye mashindano ya urembo ya dunia wanaangalia comfortability ya lugha ambayo unaiongelea. Na mimi kama Mtanzania, Kiswahili is my national language. Nikifika kule kuna ni wewe sasa kuongea lugha ambayo unaiweza sana. Kama mimi ni Mtanzania, obvious I'll be speaking Kiswahili. Though kuna watu wengine ambao tunakutana kule, ni mataifa mbalimbali tunakutana kule, hawajui Kiswahili. So I have to cope up with them. Communication tunaongea kwa lugha. Anything ambacho hawezi kufanya bila lugha inakuwa ni barrier hapo katikati. Kwa hiyo nitatangaza Kiswahili kwa kuongea Kiswahili and hivyo tutakuwa tunafundishana.
Shusheni maiki kidogo basi, mnamzuia uso wake jamani. Watasema mbaya bure, kumbe dada yetu mzuri. Ah, ulizeni basi maswali, vipi mnamshangaa au?
Sijui kama nimekusikia au nimekuelewa vizuri. Umesema kwamba kwa sababu communication kwenye Miss World ni Kiingereza.
Sijasema kwamba ni Kiingereza, ni mataifa mbalimbali yanakutana kule na most of the countries wanakuwa na national languages. Sasa kama mimi Mtanzania niende nikaongea English, nitaongea nao kama it's necessary kuongea nao. Lakini kama nitakutana, obvious tutakuwa na Wakenya, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, I'll be speaking Kiswahili na watakuwa wanatusikia, obvious ita act kama vile attraction.
Lakini hapa mko Tanzania na bado mnakientertain Kiingereza, kwa nini msingeanzia hapa nyumbani kwanza?
Tunaangalia comfortability kwenye lugha, kwenye kujibu maswali. Ndio hicho kwenye beauty pageants. Hawasemi kwamba Kiswahili ndio kio kinaongewa tu ndo anashinda au English ndio ikiongelewa inashinda. Hapana, ni mtu mwenyewe comfortability. Akiongea English, that's her comfortability. Akiongea Kiswahili, that's her comfortability.
Tumezoea mamisi wanatoka sana Dar es Salaam, lakini tumeona sasa Mwanza na wenyewe mmetoa Miss. Hilo naliongeleaje?
Kwa kweli it's a blessing. Ni mambo mengine tu ni Mwenyezi Mungu. Sina sababu ya kusema kwa sababu gani, lakini the best has to win and it happened that I was the best. So Mwanza tumetoa taji la Miss Tanzania na ninarudi nyumbani nikiwa na taji la Miss Tanzania. I don't think I have to explain about it more.
Nini kilichokutoa machozi pale?
I was so excited. Yani, I was very, very excited. Unajua kama uliona kwenye kipindi cha questions, I was a little bit shocked. Lakini what I expected was much than I got. Yes.
Kwa kifupi, Miss Mwanza.
Nawaahidi vitu vizuri. Kitu cha kwanza ambacho Watanzania wanataka kusikia ni kuwa ambassador mzuri. Nitakuwa ambassador mzuri, nitaenda kuiwakilisha vizuri nchi yangu katika mashindano ya Miss World. Hopefully nitarudi na ushindi. Yes.
Ah, mmemaliza? Haya.
Zinatoka hoja zimetoka kutoka kwenye titi la mama yako, zinatoka vizuri. Hii ya Kiingereza umekaa hapo kitingishika kidogo, umesahau sentence, unarudia tena mwanzo. Hapana. Sasa mimi nataka mimi niwape changamoto vijana wa leo. Sisi tuliolelewa katika misingi bora zaidi ya Kiingereza. Unajua Kiingereza mara kama Mwingereza mwenyewe. Tunakimbilia kusema Kiswahili. Nyie wajuzi ambao Kiingereza bado sio kizuri, mnakimbia kusema Kiingereza. Unajaribia hata kama wewe ni mrembo. Sasa mrembo gani unaongea Kiingereza ambacho kinavunja vunja kuta huko? Utapunguziwa max. Ongea Kiswahili. Tutamkazania aongee Kiswahili. La msingi hapa ni majibu sahihi. Wanachoangalia ni IQ, sio Kiingereza. Tumeshapata Miss World Mhindi, anaongea Kihindi. Tumepata Miss World Mchina, kaongea Kichina. Wafilipino wameshapata, wanaongea Kifilipino. Mswahili wa Tanzania, sisi ambao ndio waasisi, ndio nyumbani ya Kiswahili, unaongea Kiingereza. Kiingereza kipi? Cha Kisukuma? Cha Kinyakyusa? Cha Kigogo? Tuongee Kiswahili. Na hii ndio kazi yetu kubwa kama wizara, kuhakikisha kwamba tunamjenga kijana wetu atajibu maswali yote kwa Kiswahili fasaha, na tutampokea na kwenda na balozi zetu. Yeye ndio balozi wa Kiswahili huyu. Tutamkabidhi kamusi nyingi tu kule anakokwenda kuambia wenzake learn Kiswahili. Sasa hivi ni lugha ya African Union, ni lugha ya SADC, ni lugha ya East African Community. Lazima tuongee Kiswahili kwa kujisifia, kama kwa kujivunia, kama ambavyo wenzetu Wahindi, Waarabu wanajivunia lugha zao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.